Karibu sana, hii ni recap na A Digital. Mimi naitwa Carnival.
The_TZ.
Yes, of course, leo tuna recap kuhusiana na Harmonize lakini pia Ibra, na unaweza pia ukatembelea kwenye peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook, X, lakini pia YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda kule ka like, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zaidi ambazo tunakuwa tunakusogezea. MD, tupitishe leo kwenye recap ya leo.
Leo tuko na story kuhusiana na Harmonize. Tunajua hapa katikati mambo yalitokea sintofahamu kati yeye na msanii wake namba moja, yani msanii wake wa kwanza kumsajili pale Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia Ibra. Ibra alitoka katika lebo ya Konde Gang, lakini hakutoka kwa amani. Tunajua hapo katikati aliambiwa alipe bilioni 1 and which mashabiki wote akasema Ibra atoe bilioni 1 kwa kitu gani ambacho amekuingizia hapo Konde Gang, na mambo yakawa mengi. Mwisho wa siku Harmonize akasema hapana, mdogo wangu toka free na mambo nini. Tunamwona Ibra akafanya tour yake katika media akimzungumzia mazuri na mabaya pia Harmonize ambaye amepitia katika lebo ya Konde Gang. Lakini tunaona Harmonize kumbe ndani kulikuwa kuna ngoma ambayo amefanya na Ibra ambayo inaitwa Friendzone, ambayo sasa hivi inafanya vizuri kupitia digital mbalimbali, digital platform. Na Harmonize kwa kuonyesha yeye kuwa hana kinyongo na Ibra baada ya kumsamehe ile bilioni 1, ameamua kuachia huo wimbo. Lakini story ni kwamba bwana, tokea Harmonize ameachia huo wimbo, sasa hivi kuna siku kama mbili tunaona Ibra hajaonyesha reaction yoyote. Like brother ametoa wimbo featuring yeye, labda kusema kuchukua na yeye kuposti ili kuendelea kupush, hajaposti, haja comment, haja like, haja share sehemu yoyote, kuanzia Insta story kupitia mtandao wake wote wa kijamii hajaposti chochote. So mashabiki wameichukulia hiyo kama Ibra bado ana kisasi, licha ya Harmonize kumsamehe bado ana kisasi. Kwa mfano wewe kama unafuatilia mitandao ya kijamii au unafuatilia interview mbalimbali, Ibra anasema kuwa alipitia maisha magumu sana hapo Konde Gang, lakini hakuwahi kuzungumzia. Sasa hivi ametoka na anazungumzia. Anasema alifikia time hana hata 20,000 kwa Harmonize akiwa na mpenzi na akamzungumzia Kajala ndo alimpa 20,000, alikuwa hana hata hela ya mafuta ya gari and other stuff like that. So hii inaonyesha kwa upande wa Harmonize, Harmonize anaonyesha kuwa hana kinyongo chochote na Ibra, kwa sababu tunaona kulikuwa kumbe kuna nyimbo ndani and which nyimbo ni kali sana ya Harmonize featuring Ibra, Friendzone, ule wameimba vizuri. So watu tunajiuliza, je, audio ameitoa sasa hivi YouTube ina kama 400,000, inaendelea 500,000, ina siku mbili. Video ikitoka na sasa hivi tunaona Ibra na Harmonize wako sawa. Je, hii nyimbo kweli itatoka video kwa hiki ambacho anakifanya Ibra au amekionyesha Ibra, kutoonyesha reaction yoyote, yani kuonyesha kuwa yeye ana bifu na Harmonize? Na hii tunaona kwa wasanii wengi ambao wanatoka katika lebo mbalimbali, wakishatoka aidha wametoka kwa amani, aidha wametoka kwa ugomvi, basi ule ukaribu na wale mabosi zao wa zamani uwaga wanautoa kabisa na wanaonyeshaga kuwa yani hawataki chochote tena kiendelee. Lakini Harmonize akasema hapana, na wimbo ndani, wimbo mzuri, siwezi kuacha ukaa ndani wakati nimeufanya na Ibra. So kwa upande wako, kutokana na hii story yote niliyokuelezea, unaona Ibra amepatia kuto support kile ambacho amekitoa Harmonize, japo alikuwa bosi wake wa zamani, wamefanya vitu vingi. Tunajua kukoseana kupo kama binadamu, labda Harmonize alikosea kumdai bilioni 1 ile na vitu vingine vingine, kupelekana sijui mahakamani ni nini, and baadaye ikapatikana huo msamaha. So unadhani Ibra anatakiwa kuendelea kuonyesha hii reaction ambayo anaionyesha?
Hapo kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tuviweke sawa. Cha kwanza nishawahi kuzungumza kwenye recap ambayo nyuma kidogo kuhusiana na Harmonize, nikakwambia Harmonize kwa sasa amekuwa na ameonyesha ukubwa kwenye game ya muziki, lakini pia ameonyesha ukubwa kwenye umri, kwa sababu unavyoendelea kumshambulia mtu ambaye umemtengeneza wewe, unampatia support namna moja au nyingine, kuonekana wewe ambaye unamiliki kuwa wewe ndo mbaya. Hii ilijitokeza kwa Diamond Platnumz na Harmonize mwenyewe baada ya Diamond Platnumz kuwa anamwekea vikwazo vya kutoka na hela ndefu, licha ya kwamba alitoa milioni 600 kama ambavyo wamekubaliana. Hii ndio ilimpatia airtime sana Harmonize ya kwenda kuwika mjini huku na kujiita jeshi, kulingana na yale ambayo Diamond alikuwa akimwekea vikwazo, usiperform ngoma zetu mpaka wewe umetoa kiasi fulani. So Harmonize amekuwa kwa sababu ile kuendelea kung'ang'ania ile pesa na mambo mengine kumfuatilia Ibra ni kuonyesha, cha kwanza unaonyesha kwamba pengine hauna kiwango kikubwa cha fedha, yani maokoto kidogo yanakuwa madogo au sasampa, lakini pia unaonyesha ya kwamba unamtegemea sana yeye ili uingize pesa. Kwa hiyo Nakumbuka alishawahi kufanya interview kwenye vyombo mbalimbali vya habari kabla hata Ibra hajatoka, wiki mbili kabla ya Ibra kutoka, na hakuwahi kumsemea katika engo mbaya Ibra. So ndio maana nilikwambia kuna hata ile recap ambayo tuliifanya nikakwambia Harmonize amekuwa sana, na hii ndio kitu ambacho kinahitajika kwa watu ambao wamefanikiwa kukifanya, kwamba mtu ambaye umemtengeneza wewe hawezi kukuzidi wewe kwa maokoto. Ndio kama leo ambavyo tunaona Diamond na Harmonize. Harmonize atarukaruka huko na kule, lakini kumfikia mshikaji inakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye ndo anajua njia ambazo alikufundisha, pita huku, twende huku, chaka huku, huku siende, nenda hivi, na ndio njia ambazo anazitumia Harmonize kuweza kumsaidia kwenye mziki wake. Lakini pia kwa Ibra kwake inakuwa na faida kuendekeza beef na Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametoka, hahitaji kuwa na amani yoyote baina yake yeye na Harmonize. Ili mziki wake ufanye vizuri, unahitaji kuwa na beef. Yaani kitu ambacho kitamsaidia sana Ibra ni kuendelea kuling'ang'ania lile beef pamoja yeye na Harmonize, na ndio maana hashei kazi yoyote ambayo Harmonize ameifanya na yeye. Hii ngoma ya Friend Zone hataki kabisa shobo na hahusiki nayo. Kwa nini nafanya hivyo? Ili kutengeneza story na watu wajiulize, mbona ngoma kali alafu dogo aonyeshe chochote kile. Na anafanya interview mara kadhaa, anamzungumzia mshikaji kwamba ilikuwa inafikia hatua anakosa hata shilingi 20,000 alafu yeye anagawa magari kwa mademu zake, unaona. So akawa anasema sasa mtu kama huyu anitakii mema, unaona. So anaonyesha kwamba mimi still kuna chuki ninayo. Ina maana ananilia, angekuwa hana chuki Ibra asingekuwa anazungumza kitu chochote kuhusiana na Harmonize, angekuwa kuhusu hilo swala analikataa. Lakini kwa sababu anaonekana kwamba analihitaji ili beef kwenye issue yake ya mziki, kama ambavyo umeona ametengeneza Oya Gang aweze kuipush iweze kumsaidia na yeye siku moja au nyingine naye aweze kuwa na msanii ambaye anaweza akamuintroduce. Lakini kubwa kabisa ni kwamba beef lina manufaa kwa Ibra, lakini kwa Harmonize halina manufaa yoyote. Hatua ambazo amezipiga Harmonize ni kubwa sana, ambazo zitamchukua naye Ibra zaidi ya miaka 5 mpaka 6 kuweza kufikia kule. Kitu ambacho watu wengi au Tanzania wengi hawakifahamu na niwaibie siri, Ibra na kipaji, lakini kwenye mziki kuna strategic na mbinu ambazo Diamond ndo anazitumia na wasanii wengine wakubwa wa nje ya Afrika wanazitumia. Cha kwanza, uwe na management ambaye ana uwezo wa kulink up na wasanii wakubwa kutokea nje, ambacho anakifanya Mendes kwa Diamond Platnumz. Inasadikika kwamba kuna kwenye My Number One ile collabo alitafutwa Mendes, na ukaribu wa Dar es Salaam na SK ulianziaga pale kwamba aende akatafutwe Davido ili tengenezeke collabo, unaona. Sasa Ibra na mtu gani ambaye anaweza kusema kwamba aende akamtafute Rema watengeneze hicho kitu? Kwenda kuongea na yule mshikaji tu, negotiation, kukaa mezani ili umpate Don Jazzy na nini, nazungumzia ni lots of money. Yani ili tu mkae naye kikao lazima kuwe na mashisha ya mamilioni ya fedha, sio shisha ambayo unavuta wewe, mashisha yenyewe yale ya mamilioni ya fedha. Alafu inakuhitajika macheni yayo yamekuanguka ya mabilioni ya fedha, inakuhitajika connection fulani, kuna maeneo fulani wewe ushawahi kufika. Kwa hiyo inahitaji Ibra anaweza akafikia kule, lakini ndio maana Harmonize ametulia kwa sababu akimwangalia anacheka. Unajua ni kama mtoto kwa, yani kama sisi kwa wazazi wetu, yani kuna vitu tunavifanya afu wazazi wanasema huyu junkie huyu anakuelekea huyu bwana, tusipomshauri anaenda kupotea. Ndicho kitu ambacho kinachoelekea kwa Ibra. Na nilitoaga ushauri nikasema kwamba kwa ushauri wangu Ibra achane na hizi mbanga za kumzungumzia mshikaji vibaya, kwa sababu kuna siku utamuhitaji.
Yeah.
Kuna siku utamuhitaji. Hii imejitokeza kwa Harmonize. Kuna time akifikiriaga mpaka anamposti Diamond, anamzungumzia kwa mazuri. Kwa mfano kwenye tuzo za Trace Award walikutana pale na nili Zanzibar, wakasalimiana, wakahug. Unaona? So ukiendekeza, kuna time ukikaa ukafikiria, unaona lakini huyu jamaa bila mimi, bila yeye nisingetoka. Bila yeye nisingekuwepo hapa. Bila yeye nisingekuwa Harmonize huyu. Kuna ule wema ambao unabidi ukumbuke kabla hujakumbuka baya aliyokufanyia yule mtu, kwamba bila huyu mtu nisingekuwa sehemu hii. Sawa, una kipaji, unajua kuimba. Wangapi wanajua kuimba zaidi ya Ibra? Wako wengi sana mtaani huko, wako kwenye mastudio watu kibao, watu wana vipaji vibao huko ambao wamepata ya time. Kwa nini wewe umekuwa hivyo? Ibra ana uwezo wa nguvu kubwa kwenye Oya Gang ili aweze kupata kitu bora zaidi, asiendekeze sana kwenye mabifu.
Haya, hiyo nyimbo imetoka. Tunajua nyimbo ikitoka YouTube kuna mapato yake, na nyimbo mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri katika YouTube, katika Audiomack, katika platform mbalimbali. So unadhani Ibra hatojai chochote kuhusiana na hii?
Hawezi kudai kwa sababu hiyo ngoma imeachiwa Harmonize anaweza akaja kuclear kama dogo atalalamika, kwa sababu inavyoonekana ni ngoma imetengenezwa muda kidogo nyuma, muda mrefu, na pengine sio hiyo kazi tu, wana kazi nyingi, lakini pengine walikuwa wanasubiria time ya kuachia, na kwa kuwa dogo ameondoka kwenye record label, Harmonize akaamua tu kuachia, kwa sababu pia hana deni, yeye ndo amemsamehe.
Yeah. Yeah.
So kama jamaa atalalamika kuhusiana na mafao, anaweza pia akapewa mafao yake, kwa sababu wewe si ulisamehe, yeye hajasamehe, labda anaweza akahitaji hela yake, kwamba brother, mbona nitumia alafu mimi sipo kwenye record label yako, nipatie mapato yangu. Harmonize anaweza akatoa. Hiyo ndo kazi. Yaani usifanye kitu kwa kisasi na nini na mimi. Unalipwa miraba yako vizuri kabisa, bwana sikiliza, chukua hizo hapa milioni zako kadhaa, mimi nimeingiza milioni zangu kadhaa, maisha mengine yanaendelea. Lakini kuna time tunasema lazima uwe na utu. Yaani mtu yoyote, hata kwa mfano mimi mwenyewe nikisikia hiyo taarifa nalalamika alipo huyo dogo Ibra, inakuwa it make sense kwamba sasa utalalamikaje tena ulipwe na baadhi ya vitu kama hivyo. So point ya muhimu au kitu cha muhimu ni kwamba Ibra najua hatakuja kuomba
Msamaha.
mrabaa wowote ule kutoka kwenye kazi ambayo amefanya na Harmonize au share yoyote, ila nachoamini tu kwamba nimekubali sana uandishi wake, nimeupenda sana, ni mwandishi mzuri sana. Nimekuja kugundua Ibra ni miongoni mwa waandishi wazuri sana kwa sababu amekaa na Harmonize, yani ana mkono fulani hivi, lakini kwa hizi ngoma zake toka ametoka kwa Harmonize hizi za oya we oya we sio ambazo anatakiwa kudili nazo. Nadhani anatakiwa adili na style hii ambayo Harmonize, nadhani Harmonize amemkumbusha kwamba dogo bwana, huko unakoenda siko, hebu jisikilize kwenye hii friend zone. Kwa mtu yoyote ambaye anamsikiliza hajapata nafasi ya kusikiliza hiyo ngoma, apate nafasi ya kusikiliza, angalie uandishi ambao ameuandika Ibra, au asikilize ngoma ambayo amefanya na Dayo, angalia uandishi ule. Lakini ule wa makelele ule wa oya we oya we kidogo anakuwa anahama kwenye anahama.
Anakuwa anapotea. Unajua Ibra tushamzoea ni mtu fulani hivi wa kulalamika.
Yeah.
Yaani maandishi yake fulani hivi, kuna maandishi akiuandika mtu una enjoy kusikiza nyimbo ya Ibra. Hata ukiambia hii imetoka mwaka 2020 unasema kama vile ni mpya. So sasa hivi tunaona ameanza na style fulani hivi, wimbo fulani hivi wa kuchangamka. Unajua kuna unataka ujiswitch kama Alikiba. Alikiba na kashajijua yupo katika engo gani. So mara nyingi anapita katika engo ambayo yupo yeye. Japo hizo zingine anazifanya, lakini anatakiwa deal na ule uandishi wake. Yaani kuna nyimbo fulani hivi Ibra akipita mpaka mtu anasema wow. So mimi kwa ushauri wangu namshauri Ibra aendelee kufocus na muziki wake, lakini pia asimwache Harmonize. Unajua sisi binadamu hatujakamilika. Hawezi kukaa mtu kwenye level zaidi ya miaka 7, 8, 6, msikwazane, isitokee nini. Ndio mimi nasema hivi, yani mtu ukiwa mle ndani ya lebo mnatakiwa mmalize tofauti zenu.
Hiyo kwa sasa lazima.
So ukiwa mule unanyenyekea bosi bosi, afu baada ya kutoka ndio unaonyesha haya madhaifu. Aidha angemwambia, aba angesema Harmonize nishaye kumwambia ndani ya lebo lakini hakuwahi kubadilika.
Yeah.
Hapo at least tungesema Harmonize bana tabia mbaya. Siku zote Harmonize sometimes mapenzi yanamzingua, yanamkaba, kwa unakuta afuatilie vitu vingine. So mimi naona aendelee kufanya muziki wake vizuri, lakini kwa kuwa Harmonize naye ameshaonyesha kuwa amekosea na akamwacha tu aendelee kufanya good music, basi waendelee kufanya good music. Hata ile nyimbo ilipotoka angesupport, na hata kama kuna shida baadaye ya kumhitaji Harmonize kwa ajili ya collaboration wangefanya. Yaani sio kitu kibaya.
Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wanatakiwa kuelewa au kujua ni kwamba unapokuwa kwenye record label, labda kwa mfano watu walivyokuwa wanamuona Ibra na Harmonize walikuwa wanadhani kwamba ni watu ambao wanaweza kuwa mnakutana mara kwa mara. Hapana. Unaweza kwenye record label na Harmonize kwa mwezi ukamuona mara 4 au mara 5, kwa sababu hamshindi kwenye nyumba moja, hamshindi studio moja. Kila mtu ana marafiki zake, ana watu wake wengine nje ya hapo, kwa sababu Harmonize ana business zake, Ibra naye ana mambo yake, ana watu wake, ana washikaji zake. So hata pale usafini pia Diamond unaweza kuwa mnakutana nini, lakini sio kwenye issue zile za project na vitu vingi vya maana ambavyo unaweza kukutana naye, lakini ikifikia vitu vingine vya msingi ndo hapo mnakutana naye. Lakini kumuona ofisini unaweza kukutana naye kama bosi na baadhi ya vitu kama hivyo. So watu wanashangaa kwa nini jamaa anasema kwamba alikuwa anakutana naye mara moja moja, anamuomba hela kama hivyo na nini. So Harmonize ana familia yake, ana nyumba yake, ana mambo yake. Kwa hiyo wanakutana kwenye issue ambayo inakuwa ni ya msingi zaidi, na ndio maana watu wanamuona Ibra anazungumza vitu vingi kama hivyo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini yote kwa yote, wanajua kuimba, ni watunzi wazuri, Na ni miongoni mwa vipaji ambavyo hatutakiwi kabisa sisi kuvipoteza hapa nchini Tanzania kwa sababu wanafanya mziki mzuri. Na shout out sana kwa Ibra, kazi zako ni kali sana, zinaridhisha na zinafanya vizuri zaidi.
Mimi naona kwa leo tuishie hapo. Mimi tu ushauri wangu ndio kwa Ibra, endelea kufanya vizuri. Mambo ya mabifu mabifu sometime mnatakiwa mweke pembeni, mpige kazi. Yaani usiendekeze beef. Kama vitu vimeshatokea, vimeshatokea, ushasema katika media tofauti, tushajua madhaifu ya Harmonize, tushajua kila kitu. So mimi naona aya Ibra anaendelea kusema nini tena? Maana kila kitu naona ameshakisema.
Yeah, kashamaliza.
Kashamaliza. Kwa hiyo waendelee tu
Kashamaliza. So hapa sasa hivi kinachobakia yeye ni kwanza kupiga kazi na kuachia project. Ameyasema yote kwenye moyo wake, amekuwa moyo wake umekuwa mweupe, umekuwa safi, apige kazi, kama next time akipata nafasi ya kuanza kutambulisha kazi zake kwenye media, asije akazungumza tena kuhusiana na masuala ya Harmonize.
Yeah. Harmonize, yeah, achane nayo tu.
Hapo sasa atakuwa anaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hana moyo wa fadhila na wa kusamehe.
Na kuishi bila, yani kuto kuishi bila Harmonize au kuishi bila Harmonize. So leo ndio tulikuwa tunakuletea hiyo story ya Ibra, lakini unaweza kudondosha your comment hapo chini katika comment section, lakini usisahau ku like, subscribe, kushare. Mimi ni D_TZ.
Mimi naitwa Carnival, unaweza pia kwenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram I am Carnival, nenda pale kanifollow kwa taarifa zaidi, lakini pia unaweza kupita kwenye peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram plus Facebook, X na YouTube kwa jina moja tu A Digital, na pale ka subscribe kwa taarifa zaidi. Gusa alama ile ya kengele uweze kuwa unapokea notification za taarifa zote ambazo tunakuwa tunakupostia kila siku. Bye bye until next time.